Leo hii tarehe 4 Februari 2022. Afande mgeni rasmi, mafunzo ambayo utayafunga rasmi leo hii endapo utaona inafaa yalianza tarehe 4 Oktoba 2021 ikiwa na jumla ya vijana idadi 526, yaani wavulana idadi 357 na wasichana idadi 169. Lakini kwa leo hii vijana wanaomaliza mafunzo ni 524 ikiwa wavulana idadi 357 na wasichana idadi 167. Vijana wawili hawakuweza kumaliza mafunzo hayo kutokana na sababu mbalimbali.
Afande Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, napenda nikuhakikishie kuwa vijana wote wa kujitolea Operation Samia Suluhu 2021 2022 ambao wamehitimu mafunzo ya awali ya kijeshi katika vikosi vingine, wote wamefaulu kwa viwango vinavyokubalika na Jeshi la Kujenga Taifa na wako tayari sasa kuingia katika awamu nyingine ya mafunzo yatakayochukua miezi 20 ambako watajifunza stadi za kazi na stadi za maisha.
Lakini vijana wahitimu, mimi kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa nina imani kubwa kwamba mlichojifunza hapa mtakifanyia kazi, na kikubwa zaidi ninaamini kutokana na taarifa niliyopewa na viongozi wenu kwamba mko tayari kuilinda taifa hili popote mlipo. Tunatambua wote kwamba lengo la mafunzo haya ni kuwajengea dhana ile ya uzalendo. Tunajua ni wazalendo toka huko mlikotoka, lakini mnapokuja hapa tunataka tuwajenge, tuimarishe uzalendo wenu, muishi maisha ya umoja, maisha ambayo yaliasisiwa na waasisi wa taifa hili, kwamba tuwe wamoja kama Watanzania. Muwe na mshikamano katika kufanya kazi, muwe wakakamavu, mjiamini na muweze kupenda kazi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Angelo Sambi, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Milundikwa. Kwa ujumla, tangu jeshi limefika hapa kijijini kwetu, manufaa mengi tu tunayonufaika nao, hususan swala la shughuli za maendeleo ya kijiji kama kujenga, tukiwa na ujenzi pengine shuleni, nyumba za walimu, madarasa, vyoo vya shule, wanatupa support kubwa sana, kusaidia sana kujitolea. Pia hata swala hili la maji, swala la maji na wenyewe wanatupa kampani kubwa sana kutusaidia namna gani tuweze kupata maji kijijini. Na pia hata tukiwa na shughuli za songa mbele, tukiomba vyombo vya usafiri kwao wanatusaidia bila hata shida yoyote. Kwa hiyo kwa ujumla hawa kuja kwao hapa ni msaada mkubwa kwetu sisi sana. Kuna kipindi wizi ulizuka kijijini hapa, watu walikuwa wanaibiwa nguruwe, mbuzi, ng'ombe, na penyewe walifanya ulinzi shirikishi tena kwa asili bila hata kusema, walitusaidia sana na penyewe kulingana na mafunzo wanaokuwa wamepata hawa vijana wetu.
Nikiwatakia siku njema, asanteni.
Serikali ingekuwa inafanya jitihada ya kuwapatia ajira, kwa sababu mafunzo wanaokuwa wameyapata, wengine wanafika kudilika hata kubadilika huko wanakorudi, wamekosa ajira, wanakuwa ni majambazi. Kwa hiyo tungeshauri tu serikali kama kuna uwezekano wa ajira, wao wanapewa ajira, wapewe kipaumbele kulingana na kutumika wanakokuwa wametumika kwa muda mrefu, wao wanapewa ajira.
Namshukuru sana Mungu aliyeleta kikosi hiki cha jeshi. Mimi naona kina faida kwa sababu kwanza uhalifu wa wizi umepungua kwa kiasi kikubwa. Vile vile wananchi wamekuwa na nidhamu tofauti na pale nyuma. Kwa hiyo mimi naona ni faida kubwa sana kuwepo kwa kikosi cha jeshi hapa Milundikwa.
Mshindi wa darasani AKL 2135 Rekruti,
Manufaa yapo sababu kuwepo kwa hospitali ya jeshi kunatusaidia sana wananchi.
na wa mwisho ni mshindi wa shabaha BE 9886 Recruit Solomon Mwidimi Moshi.
Kabla ya hapo Tulikuwa tunapata shida sana, ukiugua ghafla mpaka uende utafute nauli uende Sumbawanga au uende Mbeya huko, lakini kwa sasa hivi tunaona ni faida kubwa sana. Sababu ukiugua ghafla hata kama ni usiku unakuja hapo unapata matibabu vizuri sana.